Midomo yetu ina block, inazuia ile ahadi kuja. Ndio maana Mungu alimfunga Zekaria kupitia Gabrieli, kwa sababu angeacha, angeizuia ile ahadi, angeendelea kuongea. Hey, eti huyu mama naye, huyu mama kweli apate mimba. Labda Mungu amenitumia malaika kijana ambaye hajui mambo ya uzee. Hey, sikia, sikia. Sikiliza hii. Una habari Ibrahim na Sara wote kibiolojia ya uzazi walikuwa wamekufa. Mmenielewa? Wote. Ahadi ilipotolewa, Ibrahimu akaiamini straight. Akawa kama kijana miaka 18. Sara akaitilia mashaka. Tuko sawa sawa? Wakati mzee ni kijana, Sara ni mzee. Ndio ile lugha inayotumika kwenye Biblia sasa ya kiutu uzima. Ni kana kwamba naambia usinisumbue, nimekuruhusu, nenda kwa huyu, kwa sababu wewe umekuwa kijana, ila mimi bado ni nini? Kilichozuia kucheleweshwa, kilichochelewesha Sara kurudi kwenye hali yake ya usichana ni kicheko cha kuidharau confirmation. Kama umenielewa nipungie mkono. Haleluya. Tunaanza kuelewana sasa. Unajua siku moja, mnafahamu mchungaji Singo? Siku moja tuko naye mahali hivi, tulikuwa tunapenda wakati tuko Dar es Salaam, kuna maeneo tulikuwa tunapenda kukaa tunaongea nini, mambo ya kazi. Sasa tumekaa pale Mlimani City, tunakunywa kajuisi hivi. Bwana mmoja akaja, anaye Pastor Mbaga, njoo njoo njoo. Wakati nimenyanyuka na ile, kumbe Singo anaangalia kwa umakini ajue kwamba nimeitwa kwa heri au kwa shari. Yule jamaa akaniambia, "Lo, tafadhali sana, naomba unikopeshe $2,000. Na shida ya haraka, na mzigo wangu bandarini umekwama, na $2,000 tu. Ndugu yangu, nimeangalia mtu mwingine yote nikasema wewe." Sasa wakati kumbe Singo amesikia, wakati nakaribia kusema sina, Singo aliniona kwa mbali akafanya kubali. Yaani sema ndio. Sasa na mimi nikatika tu kwa haraka haraka pale nikamwambia, sawa, ngoja nilifikirie jambo hilo. Sasa basi nitakupigia jioni. Ile tumekaa, Singo ananiambia, ulikuwa unataka kufanya ujinga wa mwaka. Mtu amekuona kwamba unaweza kumpa $2,000. Alafu wewe unataka kusema hapana, sina. Ungeita umaskini na ungekuandama. Kama mtu amekuona status yako ni ya dola elfu ngapi? Ukikataa unakimbiza ahadi. Haleluya. Haleluya. Nisikie. Wengine mmebaki kwenye hali hizo mlizo nazo kwa sababu ya kukiri udhaifu ulionao. Mungu alikuletea watu ambao wamekuja kukuthibitishia vile ambavyo Mungu anakuona. Wewe ukakataa. Unasema sijakuelewa. Mtu anakutazama namna hii anasema, "Hello bro, hebu naomba unisaidie hapa." Ehe, nikusaidie nini? Hivi Prado Lita ngapi za oil? Unaweza kusema hata boda sina ndugu yangu. Unajua kile kitabu cha Jipatie Amani Moyoni, kuna statement moja ile ameweka pale, anasema Mungu hatuangalii vile tulivyo, ila anatuangalia vile ambavyo tungetakiwa kuwa. Ha? Mungu alimuita Daudi mfalme wakati akiwa kavulana. Ndio maana Mungu anakuita mtakatifu wakati bado kuna vitu unapambana navyo. Haleluya. Haleluya. Anaposema wazipokee kwa imani, maana yake jione ukiwa kwenye hicho unachokitaka hata kabla hakijatokea. Najaribu kutafuta ili huyu mtu kama, oh, nimemkumbuka. Ni kijana mmoja anaitwa Ndumbaru. Nilikuwa naye Manzese wakati huo alikuwa mwinjilisti. Siku moja amenikuta Morogoro nikiwa na gari nyingine, sio hii, ni nyingine ambayo nilishaiuza. Akaja akaingia akasema, unakumbuka? Nikamwambia sikumbuki. Anasema unakumbuka ulikuwa na Toyota Wish? Nikamwambia ha, nitasahauje bana gari niliyokuwa nayo. Anasema sasa unakumbuka kwamba kuna siku ulisema unadai Harrier? Nikamwambia hivi. Anasema sasa ngoja nikukumbushe zaidi. Anasema wewe ndio ulinifundisha kabisa ukasema hivi, wakati unapoendesha Toyota Wish unajiona unaendesha Toyota Harrier nyeusi. Na hata ukikatisha magari mengine akili yako inaamini ni Harrier. Nikamwambia nimekumbuka. Anasema nimekuja tu kukupongeza kwamba nimeiona imekuwa halisi. Haleluya. Na wakati niko Manzese, Mungu hakunipa Harrier. Kwa nini? Wakati huo nilikuwa sina sababu ya kuwa nayo. Unaanza kunielewa sasa? Nilimuomba na ikaisha. Siku nilipohamia Dodoma, nikaenda maporini kubatiza na Toyota Wish. Ikahitajika, yani ilikuwa kidogo ing'oke zile bampa za chini kwa sababu ya barabara. Ndipo nilipomwambia Mungu nataka gari ya juu ili nikienda maporini sina wasiwasi. Haikupita hata miezi mitatu, Mungu akanitendea muujiza. Niliposema nauza Toyota Wish, ikaenda faster. Siku nyingine zote nilikuwa natangaza naiuza, hakuna hata anayekuulizia. Ikaenda pale pale, nikaenda kuchukua hii Harrier ya zamani ambayo nilikuwa nayo. Pesa ilikuwa haitoshi, lakini milango ilifunguka. Nikashangaa tu pap. Tena ndio natolea sana kisa chake kwa sababu niliwahi kumlilia Mungu anipe milioni 10 na aliniahidi ananipa, na nikafunga na kuomba ili Mungu anipe. Kumbe cheki imeandikwa jana yake, mimi namlilia Mungu leo. Ni kwenye hiyo gari hiyo. Na hata hivi unavyoniona hapa hivi, ninayo nyingine ambayo ndio naiota. Haleluya. Na nina sababu. Siombi hivi tu ili iwe luxury. Ni baada ya kutembea safari ndefu nikaona hata hii niliyo nayo inachoka. Nikasema sana nataka yenye injini kubwa zaidi, ili nikiambiwa Mwanza kesho si waziwazi, na siku ikija hata nyie mtaiona. Sasa nikwambie ninavyofanya sasa. Kila ikikatiza barabarani, hiyo gari ninayoitaka huwa nainyoshea kidole, nasema hii hapa ya kwangu hii. Hata leo kabla sijaja hapa nilishaipitia kwenye mtandao, nikaangalia picha zake, nikaizumzumu kidogo. Hiyo ndiyo siri. Ngoja Kidogo niende zaidi ya hapa au tuishie hapa? Utakuwa na swali dada yangu. Nitakuruhusu nikimaliza hii, nitakuruhusu kabisa. Na mimi nataka watu kama wewe. Nije kwa nyinyi ambao hamjajenga nyumba. Sikia niwaambieni. Hiki mimi ndicho ninachokifanya. Cha kwanza kabisa nilimuita mtu. Nikamwambia nichoree ramani. Wa kwanza nimechoroa mimi ramani na watu wangapi? Wawili tofauti. Ramani ya kwanza ilichorwa akaweka na kile kitu mnafahamu kwenye ramani kuna 3D. Unaona kabisa mabati yatakuwa hivi, kile kitu kitakuwa hivi. Alivyochora akamaliza, nikamlipa hela. Wakati huo sina hata kiwanja. Nikakaa nayo kwenye kompyuta. Nilikuwa na kompyuta yangu ya zamani Samsung. Kompyuta ya Samsung, umewahi kuiona wewe? Kadogo. Kila nikisema Mungu nipe nyumba, nilifikia kiwango nikaacha kusema nipe nyumba. Nikawa naifungua ile picha namwambia asante kwa nyumba. Nikachoroa ramani na mtu wa pili. Kila saa naiangalia ramani nasema iko hivi, iko hivi. Na nikwambie kitu ambacho nimekishangaa kipo kwenye Biblia. Kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 11, isome yote. Sasa hivi nisikilize tu. Utaisoma yote. Anaelezea kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Alafu mwisho anaanza kuwataja mashujaa. Sikia maneno haya. Anasema hawa wote hawakuziona, lakini waliziona kwa mbali wakashangilia. Ha? Kinachotuponza ni hii pointi ya kushangilia, hatufiki hapo. Inatakiwa baada ya kuiona ahadi ione kama vile imetokea tayari. Baada ya hapo ishangilie. Mimi huwa najiona kwenye ile nyumba kabisa. Haleluya. Yaani kuna saa kabisa, kuna saa tunakaa hivi nafumba macho, namwambia Mungu asante, asante Mungu. Alafu najiona nikitembea, alafu naelekeza watoto kabisa, wewe kaa hapo, kaa hapo. Haleluya. Haleluya. Hapa ndipo kuna siri kuu. Acha kuikatisha ahadi kwa mashaka. Mnamkumbuka Danieli? Aliomba siku 20 na ngapi? 21. Malaika alipokuja kuna maneno alimwambia. Akamwambia siku ile tu ulipoanza kuomba. Anasema nilitumwa. Kumbe ameomba siku 21, lakini jibu lilitoka siku ya ngapi? Anasema nikazuiliwa. Mnanielewa sasa nikiongelea habari ya kuzuia ahadi sasa eh? Anasema nikazuiliwa hapo. Lakini wakati amezuiliwa hapo, Danieli huku anaendelea kushukuru. Wakati anaendelea anasema ndipo yule mmoja wapo wa wakuu mbele akaja kunisaidia. Kuna baadhi yenu ahadi yako imestaki tu mahali fulani tu hivi. Ila unavyoendelea kuongea maneno ya udhaifu, kamba za kuzuia unaziongeza. Lakini kwa kadri unavyoongelea maneno ya ushindi, unazikata kamba zinazozuia. Ndipo utashangaa inatua kwenye miguu yako ti. Na kuruhusu. Mpeni microphone yule dada yangu. Tunakwenda kumalizia sasa, twende kwenye maombi.
Swali langu ni kwamba yani utatambuaje kwamba confirmation imeshatokea?
Ndio.
Yani umeshaomba? Je, yani utatambuaje kwamba confirmation ya ombi uliloliomba umeshaipata ili usiweze kuizuia ile confirmation wala usiendelee kuongea udhaifu juu ya lile ombi?
Okay. Mmesikia swali lake vizuri? Mmemuelewa? Kuna mtu hajaelewa? Kama hujaelewa sema kabisa ili tusaidiane. Haya. Dada yangu wewe huyo huyo. Fungua kitabu cha Marko sura 11. Ili tujibu kwa maandiko, tusijibu kwa story. Microphone bado unayo? Au wamekunyang'anya?
Sura ya 11. Alafu na wewe Kiswahili cha kisasa pia ifungue hiyo hiyo, kwa sababu baadaye utaisoma na wewe. Umefika hapo dada yangu? 22 hadi 24. Na nataka tusome kwa utaratibu kabisa. Jamani, swali lake mmelielewa lakini? Haya, twende dada yangu sasa.
Anasema Yesu akajibu.
Yesu akajibu. Aha, anayekujibu hapo sasa hivi nani?
Yesu
Sio Mbaga. Ulimuuliza Yesu, ngoja akujibu sasa. Endelea.
akamwambia,
Ndio.
samahani nimekosea. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu.
Ndio. Muaminini? Aha.
Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Ndio. Sikiliza vizuri. Ndio. Mlijifunza tensi kwenye Kiswahili? Kuna past, kuna present. Sasa kuna wakati uliopita ni ali au ime. Sawa eh? Wakati uliopo ina. Sikia hiyo sentensi vizuri. Rudia tena fungu la 20 na ngapi hilo?
Fungu la 23.
Lirudie twende.
Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake.
Amina waambia. Ndio. Stop. Cha kwanza, asione shaka wapi? Shaka inatokea wapi? Watu wanasema kwani unamaanisha nini ukisema moyo? Moyo ni feelings, ni hisia. Kawoga kawoga. Woga hauji hapa. Hapa. Hivi kweli? Hivi. Anasema ukitaka itokee hapa kwanza, padhibiti hapa. Usikubali haka kwambie. Anasema asione shaka.
Moyoni mwake.
Endelea.
Ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia.
Ila aamini hayo asemayo.
Yametukia.
Jamani, ongeeni kwa sauti. Hayo asemayo.
Yametukia.
Niwaulizeni, neno yametukia ni wakati ujao au wakati uliopo au uliopita?
Timilifu.
Mwalimu wako wa Kiswahili nitamtafuta haraka sana. Wewe uliyesema
Ni wakati timilifu.
wewe ni mwalimu? Sikilizeni. Kumbe huyu ni mwalimu, ndio maana amejibu vizuri sana. Anasema ni wakati timi. Anasema ayaombayo yame. Yaani tayari kimeshatukia. Alafu yatafanya nini?
Yatakuwa yake.
Hiyo ni wakati gani? Tumeanza kuelewana sasa eh? Ukitaka yatukie, amini kwanza kwamba imefanya nini, ndipo yatafanya nini.
Yametukia. Yatatukia.
Unapohitaji kuprint kitu kwenye kompyuta, unakiona kwanza kwenye soft copy, ndipo print kitoke physical copy. Unapohitaji kitu kitokee, kione kwanza kwenye soft copy kwamba kimetokea. Umelala kitandani, huwezi kutembea, jione kwanza ukitembea. Tena jipangie na kazi kabisa. Jione ukiwa uko shambani unalima kabisa. Amini imetokea, itakuwa ya kwako.
Amina.
Dada yangu, jibu umelipata sasa.
Ndiyo, nimeelewa.
Haya, turudi Kiswahili chetu cha kisasa kidogo. Kuna ladha fulani nataka uipate hapa. Kuna mtu mmoja alinifurahisha jana, amenipigia simu, yuko Ufaransa, ni kati ya wanaotufollow. Anasema, yani hii Biblia naiona kama mpya. Nikamwambia Biblia inaposema neno la Mungu ni tamu, ndio hii.
Usije ukasema umejua. Bado tunachimba, bado hata haya ninayowafundisha ni kidogo ukilinganisha na ule uhalisia. Sikia hicho Kiswahili hapo.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Anasema Yesu akawaambia, mwaminini Mungu.
Mwaminini? Yaani kwa lugha nyingine, Mungu hasemi uongo. Huwa akisema cha kwake ni kweli. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Anaposema ni nini?
Kweli.
Ni kweli. Stop kidogo. Pale nyumbani kwetu pale, kuna saa tu nikifika tu hivi, huyu mtoto wetu ambaye namsema sana huyu, anaweza akaniambia, baba, eti. Nikisikia eti najua walikuwa wanabishana na kaka yake. Sasa Junior anawahi, anaambia baba, Dani alisema hivi na hivi na hivi. Mimi nikamwambia iko A B C D. Haya, Dani anasema baba, nataka nithibitie, hebu niambie alivyosema ndivyo ilivyo. Nikisema ndivyo hivi ilivyo, iko A B C D. Humng'oi hapo. Hata ukija ukisimulia sema baba alisema ni kila pipi nitaoza meno. Baba alisema ni, yani hata ufanyeje watahangaika. Alikuwa hapendi pilipili hoho, zikipikwa anachambua chambua chambua chambua. Weza akaniambia hizi ni nzuri, akasubiri mpaka nimerudi safari, akaniuliza baba, pilipili hoho zinasaidia nini? Nikamwambia zina madini ya chuma, zinasaidia damu. Nikataja vitu vyote. Akasema basi kuanzia leo nitaanza kuzila. Ni hivi, ukisoma kwa muda wako Waebrania 11:6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kama kuna kitu kinamfanya Mungu atabasamu ni pale akiona unaziamini ahadi zake hata kabla hazijatokea. Endelea ndugu yangu sasa hapo.
Aya 23 anasema, nawaambieni kweli.
Ndio. Kiswahili cha kisasa kitamu jamani.
Itamu.
Anasema nawaambieni
Kweli.
Ni kama vile Yesu anaapa hivi. Nawaambieni nini? Kweli. Yaani kama mkikiamini hiki ninachowaambia, mtaona matokeo yake. Endelea.
Mtu akiuambia mlima huu, ng'oka, ukajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake,
Ndio. Aha. Sharti bila kuona shaka wapi?
ila akaamini
Ila akaamini.
kwamba mambo yote anayoyasema yanafanyika,
Yeye ameweka present continuous. Yanafanya nini?
atafanyiwa jambo hilo.
Atafanyiwa jambo hilo. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mpaka hapo tunaelewana? Nendeni mkafanyie kazi haya. Dai ahadi za Mungu. Haleluya. Kesho ni siku gani kesho? Jumatano. Mtanikumbusha ili kabla sijaanza kipindi. Niwatajie ahadi angalau 7 na mafungu yake. Kwamba ukiona hili soma hii. Ukiona hii soma hii. Haya mambo ndugu zangu yamekuwa ni sehemu ya maisha yangu. Siwasimulii Yesu aliyefanya miaka ya zamani, na wasimulia Yesu anayefanya mpaka leo. Mimi mwenyewe nayeongea na ninyi amenitendea maajabu makubwa. Kuna mengine siwezi kuyasema kwa sababu hamtayaamini. Ni makubwa makubwa mno, mpaka mengine waliokutwa. Nakumbuka kuna mmoja alikutwa akaniambia, kama Nisingelikuwepo nikaona kwa macho hiki kitu ukakisema mimbarani, ningesema umebumba story. Haleluya.
Amina.
Mnamuona huyu bwana huyu hapa aliyekaa hapa, huyu ni shahidi wa hiki ninachokisema. Tukiwa na yeye, tairi ilipasuka nikiwa spidi 140 usiku, 140, tairi ikabasti na ilitoa moshi kabisa, na fire extinguisher ilikuwa mbali wakati huo. Tulikuwa na yeye, sikumbuki kulikuwa na mtu watatu, sikumbuki vizuri siku ile, lakini nakumbuka tulikuwa wawili tu. Tukashuka tukaiangalia hivi, tairi inawaka moto hivi mpaka ikapoa kabisa. Gari haikutikisika hata kidogo, yani hata kuyumba hivi kidogo. Kilichofanya nisimame ni kelele za tairi nayo basti. 140 Toyota Harrier mashine. Sijui unanielewa. Siku nyingine tuko na huyu pamoja na mke wangu tunatoka Nairobi. Gari ikaungua injini yote. Kama tuliokoa vitu ilikuwa ni vichache sana nakumbuka. Lakini kama masaa mawili kabla ya tukio, Mungu alimuonyesha mtu mmoja yuko Uswisi, na akawa ananipigia kwa WhatsApp ili kuniambia kwamba nilikuwa nipo kwenye maombi, nikaona kama nashikwa na usingizi, nikaona gari inaungua hivi na hivi na hivi, lakini gari ya kwako. Amepiga ile simu sikuiona, nimekuja kuiona tukio limetokea na hata sijamwambia. Baadaye ndo nampigia akaniambia nilikuwa nakupigia nikwambie hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia hicho anachokisema ndio kimetokea sasa hivi hapa. Akaniambia basi kama Mungu aliruhusu usipokee simu yangu na mpaka likatokea, tumwachie yeye. Nirudi nikapiga magoti. Na usije ukadhani kwamba eti na mimi hakuna saa najaribiwa kimawazo. Nikisema hivyo nitakuwa nimekuwa muongo na nimejitoa kwenye ubinadamu. Na mimi ni mtu kama nyie. Nilivyouliza bei ya injini naambiwa milioni 3. Point. Kuangalia account na 250,000. Mwisho wa kunukuu. Nilitembea kwa imani na maombi yaliendelea. Nakumbuka hawa wote niliwaambia tangulini Dodoma, na mke wangu naambia nendeni. Hii ni saa ya mimi kumenyana na Mungu peke yangu, sitaki mtu mwingine, ili Mungu anieleze kwa nini. Lakini Mungu alipofungua milango mpaka nikanunua engine. Kila aliyesikia hilo tukio na engine imenunuliwa kwa muda mfupi, mtu mmoja akamwambia, mimi nilikuwa nawaambia Mbaga huyu si mwenzenu, ana hela kama takataka huyu. Huyu mtu gani engine na leo alafu kesho kutwa. Niliposikia nikamfuata nikamwambia, hujawadanganya, ninazo kabisa. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Tunaye Baba anayetujali. Usikubali shetani akupofushe mpaka umuone baba yako kama anakuchukia. Sio kweli. Ukiona ameruhusu kitu kwenye maisha, usimlaumu. Tulia, anahitaji ya kufundisha kitu. Na kama ilitokea ukamlaumu Mungu kwa chochote, muombe msamaha, kwa sababu mawazo anayokuwazia ni mema. Haleluya. Naomba usimame. Wakati unauliza, wale ambao wana yale maombi wameandika waweke kwenye hilo box haraka haraka wakati mzee anauliza swali.
Maana wakati wa maombi sitaruhusu watu wakatize hapa. Ndiyo mzee wangu.
Sasa nimepata kitu hapa.
Ndiyo.
Sasa sijui utanisaidiaje, nifanyeje?
Sema.
Kuna mambo mawili. La kwanza, sijajua kama unapafahamu ninapokaa. Kuna watu wanakuja na wananiambia hivi ya kwamba wewe sio mwenzetu, maana ni mchawi kupita kiasi. Sasa huwa mimi nasema sawa, kwa sababu uchawi wangu kweli ni wa uhakika, wa grade ya juu.
Grade ya juu kuliko ya kwenu.
Akasema lakini una kitu ambacho unajificha, unajifanya kwamba mcha Mungu lakini we muongo. Sasa ili niwathibitishie kwamba kweli mimi namwamini Mungu, nifanyeje? Hilo la kwanza.
Asante.
La pili ni hili ambalo umelisema kwamba mtu akija akakukopa fedha na huna, na sasa ukamwambia hakuna, na ni kweli kipindi hicho ulikuwa huna, lakini anataka fedha ambayo wewe huna mfukoni. Sasa na mimi lishanitokea hivyo. Sasa na nikasema sina, na kweli sikumba sana, nifanyeje?
Asante. Mlisikia mimi alivyonielekeza Singo? Ninalifanyia kazi. Ukisema sina ndio umekosea. Wewe lifanyie kazi. Nenda kwa mwambie baba, kuna mtu amekuja hapa ana shida, pitishia kwenye mikono yangu. Nije ile lingine sasa. Mzee, hata mimi naongea na wewe hapa nimeshaitwa mchawi. Mimi nimeshaitwa mpaka Freemason. Ni mimi nimeshaambiwa mpaka naombea watu kwa nguvu za kutoka Nigeria. Mchungaji Ndaturu nafikiri aliwaambia juzi kuna watu wanataka kuchafua group letu la maombi, wakaorganize watu kadhaa wajitoe ili members wabaki 666, wa screenshot wasambaze, waambie watu angalieni hata group lake ni 666. Lakini kabla hawajafanya, mmoja wao akaropoka akasema, aisee, kuna mkakati unafanywa hapa, mimi nimeona nisishiriki. Iko hivi, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ikiwa wameufanyia mti mbichi hivi, akimaanisha yeye, je mkavu? Kuna saa watashindana na sisi na watazidiwa, alafu wao watahisi ni nguvu kama za kwao, hawajui tuliye naye ni mkuu kuliko. Haleluya. Mimi ilifikia kiwango mpaka nikasema hivi, sitaombea watu uponyaji, maana kama nikiwaombea wakipona naambiwa natumia nguvu nyingine, naacha. Mungu mwenyewe akanirudisha kwenye mstari. Nikamwambia watu ni wa kwako, hizo nguvu si nimekupa mimi, rudi. Nikaendelea, ikafikia kiwango mzee wangu, nikaamua nitasikia kwa sikio hili, nitafungua sikio la pili yatoke. Maadamu ninajua sijawahi kwenda hata kuchukua mafuta ya mtu. Semeni, wala sina pressure. Wengi hapa ambao waliwajaribu kwa madawa wakashindwa, mkiuliza wanawaita nyie wachawi, kwa sababu wanaamini uchawi wao. Lakini Mungu wetu ana nguvu sana. Usije ukakata tamaa hata kidogo ukamwacha Mungu. Usimwache Mungu, mshikilie. Ushindi ni hakika. Haleluya. Naomba ile box lije hapa mbele. Nisaidie tu mtu mmoja alilete. Yesu anasema, wewe huna nguvu, kesha ukaombe na uje mwa. Tafuta nafasi upige magoti. Na wiwa naye Sina kitu chema, sina kitu chema, kudai neema, hivi nitafua mavazi kwa damu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa. Naomba unyamaze kidogo na kuachia dakika chache. Cha kwanza, omba msamaha pale ulipomlaumu Mungu, kwa sababu kuna vitu alivizuia kwako, si kwa sababu anakuchukia, ila alikuwa na nia nzuri. Mwambie akusamehe kwa kumlaumu. Alafu baada ya kuomba msamaha, mtajie kile unachokihitaji, ila sharti kiwe kwa lengo la utukufu wake, sio kwa kujiinua sisi. Baada ya hapo, amini imekuwa. Bwana, nimeona uwezo wako tu, waweza takasa mioyo michafu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa. Tunakutukuza Mungu mkuu, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega. Hakuna Mungu kama wewe. Tumepiga magoti mbele yako uliyeumba kila kitu. Upendo wako ni mkuu sana kwetu, akili zetu hata haziwezi kuelewa. Wakati fulani tumekutamkia lawama, kumbe ulikuwa na nia nzuri. Hata hivyo hukukatishwa tamaa kutusaidia tena. Mungu mwenye huruma kiasi hiki, tusamehe. Nachokusihi sasa, wathibitishie watoto wako kwamba maneno haya ni kweli. Waonyeshe katika maisha yao, kuza imani yao. Anayelilia uponyaji mpatie, akapone. Ambaye ana changamoto za kimaisha mtendee muujiza. Wakati huu maeneo mengi ya Afrika Mashariki na maeneo mengine wazazi wanalilia ada, tena muujiza. Baba, nimeweka mkono kwenye boksi hili, yako mambo yaliyoandikwa. Karatasi hizi ni ishara ya mioyo. Kila mmoja mtendee sawasawa na wingi wa fadhili zako.
Hata kuomba kwenyewe hatujui, ila Roho Mtakatifu anayeweza kutuombea katika kuugua kusikotamkika akawasilishe maombi ya kila mmoja kwa utukufu wa jina la Yesu. Asante kwa kuwa umesikia, asante kwa kuwa umetenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.